Ndio nyama ambazo zimeendelea kuoza kwa ndani. Hizi nyama zote hapa zimeoza.
Habari mtazamaji wa Rick Media, leo kwenye Street Corner nimepita mtaani, nimekutana na mtu ambaye ana uhitaji, nikasema mimi peke yangu siwezi, au sisi peke yetu hatuwezi. Tunataka turudi kwenu wa Tanzania, tunataka tuwadondokee nyinyi wa Tanzania kwa sababu sisi sote ni ndugu. Na nataka usikilize kwa makini kisa cha huyu ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, na jinsi utakavyomsikiliza najua ni utaguswa kama ambavyo mimi nimeguswa, kama ambavyo mtu mwingine ataguswa. Yeye ana historia yake ngumu sana, yeye ana kitu chake ambacho anahitaji msaada kwenu wa Tanzania. Na wala nisipoteze muda, wacha niongee naye alafu ujue ni nini ambacho anahitaji hasa kutoka kwa Watanzania. Bro, heshima yako kwanza.
Asante, habari ya saizi.
Salama. Kwa mtu ambaye hakufahamu, labda anaona tu tumekaa hapa, pengine anaona uko sawa na nini, tuambie kwanza jina lako, lakini pia kisa kidogo cha kile kilichotokea mpaka kimetuleta hapa kuomba msaada kwa Watanzania.
Okay, asante. Kwa jina naitwa Paul Rashid. Ni mwenyeji wa Mwanza, Nyamanoro, Ibongiro. Na pia ni by professional ni mwalimu. Nilikuwa nafundisha shule pale Mwanza, Kiingereza na Kifaransa. Lakini kwa bahati mbaya, mnafahamu shule hizi za private hizi nafundisha miezi miwili mitatu pati mshahara. Nikasema ni bora nitafute nafasi ya kazi sehemu nyingine. Kwa bahati nzuri nikawa nimebahatika chuo kipo hapa Dar es Salaam, walikuwa wanahitaji mwalimu wa French. Nikasema kuna French nipo vizuri sana kwa sababu nimesoma pale Milambo Tabora High School. Wakaniambia basi mwalimu njoo. Tukawa tunatoka Mwanza mimi na mke wangu na mwanangu mmoja. Tulipofika maeneo Nzega tunakaribia Singida, tulipata ajali ya gari. Na katika ajali ya gari mke wangu alifariki hapo hapo na mwanangu mmoja wa kike.
Pole sana.
Asante. Kaniachia watoto wawili wa kike. Mimi mwenyewe nilipata ajali. Katika hiyo ajali mguu wote umevimba huu. Yaani hapa wote umewekwa vyuma vyuma tu.
Pole sana.
Na kibaya sana kilichoniathiri sana ni kioo cha gari kiliingia kwenye jicho la kushoto, nusu kutokea ng'ambo ya pili huko. Nimechukuliwa hapo nikapelekwa hospitali, natibiwa hapa Dar es Salaam. Lakini baada ya kufika hapa nikuta gharama yake ni nyingi sana, ilikuwa inahitajika takriban milioni 6. Na katika ile milioni 6 nijikuta sina uwezo kwa hali ya sasa hivi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sina kazi tayari. Nikasema nifanyeje? Nilitoa aibu. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu. Nilipita pita kwenye mashule, walimu nawashukuru sana walimu. Walimu wamenisupport sana pamoja na wanafunzi. Wamenisupport sana toka nilianza matibabu, nasaidiwa na walimu na wanafunzi. Wamenisaidia nikaenda kufanya operation ya kwanza, nikatolewa jicho. Lakini baada ya kutolewa jicho, unaiona hapa hii ni plastiki. Imewekwa tu kwa sababu kusitiri kidonda ambacho nimeambiwa kimeenda kusakitenda kinaweza kusababisha kansa.
Pole sana.
Asante. Sasa hivi hapa mnavyoona hizi nyama zote hapa zimeoza kwa ndani. Kutafuna vyakula vigumu hapa siwezi. Isitoshe haya maradhi yameshaanza kuambukiza jicho la pili. Hili nalo halioni tena vizuri kwa sababu limeshaanza kubadilika nalo rangi. Kwa hiyo nimeambiwa nisipokuwa kutibiwa mapema, haya maradhi yakifika huku ndio utakuwa mwisho wangu. Kwa hiyo inahitajika milioni 3. Katika milioni 3 nafahamu sina uwezo, isipokuwa support yangu ni Watanzania wenzangu, haswa walimu pamoja na wanafunzi. Namshukuru Mungu, nimepita pita baadhi ya shule wanaenda kunisupport hivyo hivyo. Na leo nilikuwa nimefika hapa kwa Mr. hapa. Hapo Mr. Sanga yupo hapa Ubungo Modern hapa wanafundisha hapa, nilifika kwenda kumwomba msaada kwa ajili ya matibabu. Namshukuru na nawashukuru walimu wake pamoja na wanafunzi wote, wamenisupport sana kiasi kikubwa. Akasema hatuna uwezo wa kusaidia milioni 3, ila tutashirikishana, tuwashirikishe wengine wa Tanzania wenzetu kwa ajili ya kuwaita nyie ili sauti ili ifike kwa Watanzania wenzangu wapate kunisapoti watakachojaliwa, kwa sababu haya maisha Waswahili wanasema usimcheke mamba hujavuka mto.
Yeah, kweli.
Na nasema kabla hujafa hujaumbika. Haya yote tunayaona hapa ni mapenzi ya Mungu. Mimi sikuyatarajia ipo siku nitakuja kuombaomba hivyo, lakini imenibidi nifanye hivyo kwa sababu nimezidiwa.
Yeah.
Nimezidiwa. Na cha msingi naomba Watanzania wenzangu, naombeni msupport yenu. Na cha msingi sana naombeni maombi yenu na dua zenu, Mungu atawalipa.
Hayo mnayofanya msifikiri mnapoteza, mbele ya Mungu mtayakuta.
Na kwa mtu mwingine labda anataka kufahamu, hata mimi pia nataka kufahamu. Sasa hivi tunazungumzia pesa ambayo unaenda kufanya matibabu. Sijajua kwenye maisha ya kila siku unakula wapi, unalala wapi, yani msaada wa kila siku unautoa wapi?
Kwa kweli msaada wa kila siku, kula, kulala, nasaidiwa na walimu wenzangu pamoja na wanafunzi. Wanasapoti sana maisha yangu.
Ambapo unakaa wapi?
Nipo hapa hapo Argentina hapo Manzese. Hapo ninastiriwa msikitini ndo nalala.
Na nyumbani ni Mwanza kama ulivyosema.
Ndio.
Huko Mwanza umeniambia una watoto wawili ambao mke alikuachia. Wao watoto wako wapi? Kama wewe unalala msikitini, wao watoto wako wapi?
Wale watoto wanaishi kwa bibi yao kiza mama yao, kwa sababu mimi baba na mama wote wameshafariki. Kwa hiyo wale watoto waliorejea kwa bibi yao kiza mama yao.
Kwa hiyo wewe support yako wapi? Kwa sababu wewe ni baba. After all wewe ni baba. Unatakiwa ucheze nafasi ya baba, si ndio? Japokuwa uko hivyo. Na yani najaribu kusema haya yote ili watu waone ni jinsi gani unahitaji msaada. Sababu mwisho wa siku nimekusikia umesema wewe ni mwalimu mzuri wa Kifaransa, lakini pia wa Kiingereza, si ndio? Msaada unaohitaji ni msaada wa matibabu peke yake au kama kuna mtu mwingine anaweza akatokea akasema mimi nataka nikupe ajira, labda nitasimamia matibabu yako alafu nikupatie ajira. Yaani msaada unaotaka exactly ni huo tu wa kutibiwa au hata malezi ya watoto, wewe kama wewe? Waambie Watanzania ndo hawa ambao wanatusikiliza na ndo hawa ambao tumekuja kuwadondokea leo watupatie msaada.
Ya, mi kwa kifupi mimi kwanza nahitaji kwanza msaada wa uhai wangu. Baada ya uhai na imani ya kusema nikifanyia operation nikitolewa hizi nyama ambazo zimeendelea kuoza kwa ndani, hata mwakani na uwezo wa kusimama kufundisha nao, kwa sababu bado mdogo sana, miaka 39, bado hata 40 sijafikisha, bado nina nafasi kubwa ya kufundisha. Kwa hiyo hata ikipatikana nafasi ya kusema mtu anaweza katokeze leo sema nina uwezo wa kukutibisha na nikakuajiri, yes, don't worry, nipo tayari.
Na changamoto ni ipi hasa tofauti na hivyo kuwa na matatizo hayo na nini? Changamoto kwenye jamii ambayo unaishi ni ipi hasa ambayo unakutana nayo?
Changamoto ya jamii ndio hivyo, Waswahili wanasema usilolijua ni kama usiku wa giza, kwa sababu unaenda unafika mahali, unaenda kuomba, baada ya kukutana pale kuna mtu anaweza kukudharau, bai ajui profession yako nini, hakujua kama na wewe ulikuwa na uwezo kama yeye, na ulikuwa na elimu labda kama ya kwake, lakini mapenzi ya Mungu hayana makosa. Today from me, tomorrow from you. So usimdharau mtu usiyomjua. Lakini unakuta changamoto, unakuta mtu anakuangalia kama kichefuchefu, lakini wale wapo watu ambao unamkuta yeye mwenyewe kwanza anaguswa, anaguswa, unafika unamhadisia mtu, mtu anaanza kulia mwenyewe, anaanza kulia tu hadi nafika na wewe mwenye kumhadisia na anaanza kulia. Wapo watu wale. Kwa hiyo watu wote hawana akili pamoja au fahamu pamoja.
Kakaangu, mimi sitaki nikuone unalia kabisa kabisa. Katika kitu na kuomba sana usilie, kwa sababu ili uombe msaada watu wanatakiwa wakusikie unachotaka kukisema, na pengine Mtanzania anayetazama sasa hivi anaweza akahisi labda ni kawaida, kwa sababu hata mimi nikiona jicho hivi naona kawaida. Mtu anaweza kaona mbona sasa jicho liko sawa tu lile. Waonyeshe pengine labda wengine wataguswa kwa namna ya tofauti ambayo tumeguswa sisi.
Hizi ndo nyama ambazo zimeendelea kuoza kwa ndani. Hizi nyama zote hapa zimeoza.
Pole sana, pole sana. Na kwa mtu yeyote, pole sana. Pole, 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 pole. Tanzania mwenzangu ambaye pengine wewe umekaa huko una raha sana, pengine unaona uko sawa sana. Kuna watu wengine ambao wanateseka na wanateseka bado wanaomba msaada pia, sio kwamba wanateseka wamekaa kimya. Wewe kama umeguswa unaweza ukamsaidia kaka yetu kama ambavyo sisi tumeamua kupaza sauti, na sio jicho peke yake kama alivyosema, mguu pia una shida. Kwa hivyo msaada ni mkubwa sana ambao unahitajika. Vile vile anahitaji kulea watoto wake, kama unavyojua yeye ni baba, anatamani kucheza nafasi ya baba kwa watoto wake. Nafikiri hata ungekuwa ni wewe Ungekuja kutupigia magoti Watanzania, au ungekuja kupiga magoti kwa Watanzania. Sisi tunapaza sauti ya kaka yetu, baba yetu, ndugu yetu, rafiki yetu, na tunatamani kuona Watanzania wengi wanamsaidia kwa sababu hakuna mtu ambaye anastahili kuwa na huzuni kwenye maisha yake. Kama ambavyo wewe unapenda kufurahi, unapenda watu wako wa karibu wafurahi, ndivyo ambavyo na yeye anapenda kufurahi na anapenda kuona watoto wake wanafurahi kupitia yeye. Sasa mimi nataka nikupe njia rahisi sana ya kumsaidia kaka. Atakwambia yeye ukitaka kumsaidia unampata vipi, lakini pia namba ambazo unatakiwa utume hicho kiasi cha pesa ambacho utataka kumsaidia, lakini sio pesa peke yake. Vya kumsaidia viko vingi. As human being unajua ana mahitaji mengi ambayo anatakiwa kuyapata. Kwa hivyo msaada wake uko wa tofauti. Na saa nyingine inaweza ikawa hata kumwambia maneno ya faraja, nayo pia ni msaada mkubwa sana kwa kaka yetu hapa. Kaka, kwa mtu ambaye anahitaji kukusaidia, anakupata vipi? Anakufikia vipi? Au msaada wake, kwa mfano mtu anayetaka kutuma pesa, anakusaidia vipi au anatuma vipi hiyo pesa?
Ya, kwa msaada zaidi labda anaweza kwa kunipata, anaweza katumia namba zangu za simu kwa sababu situlii malipo pamoja. Namba za simu ni 07 10 50 88 30.
Nisome mimi. Kwa mtu yeyote ambaye anataka kutoa msaada kwa ajili ya kaka yetu hapa, kama unataka kumtumia pesa kiasi chochote kile, chochote kile kinapokelewa kupitia namba 0710508830. Narudia tena, na hapo chini tunaipitisha hiyo namba ni 0710508830. Hivyo ndivyo unavyoweza kumsaidia kaka yetu, hivyo ndivyo unavyoweza kumsaidia mpendwa wetu akarudi na yeye kwenye hali yake ya kawaida. Hata kama haitakuwa sawa kama mwanzo, lakini at least ataona ni kwa kiasi gani Watanzania wenzake wamemjali na wameweza kumrudisha kwenye hali ambayo ni nafuu kuliko aliyokuwa nayo mwanzo. Kaka, mimi naona nisikuchoshe sana. Wacha nimalizane na mwalimu hapo, alafu kila kitu kitakaa sawa. Pole sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Mwalimu Sanga, habari yako?
Salama.
Naomba nijue ni kwa kiasi gani ambavyo wewe unaweza kusaidia kucorrect msaada ambao unatakiwa umfikie kaka.
Kwanza kabla ya hapo ni kwamba baada ya kuwa nimeliona tatizo, nilijitahidi kukaa na wanafunzi wangu wote, tukatoa pesa ambayo ili tuliona bado itamsaidia kujikimu tu. Baada ya kutuelezea kwamba kwanza analala msikitini, kwa hiyo hana sehemu ya kulala. Kwa tukaona kumbe huyu anahitaji hela ya matumizi ya kwa ajili ya kutumia kawaida, lakini anahitaji hela kwa ajili ya sehemu ya kulala, lakini anahitaji hela kwa ajili ya matumizi ya matibabu. Kwa sisi kama sisi tukakaa kama jopo la walimu, tukachanga kiwango kama unavyojua maisha ya Watanzania sasa hivi, tukafikia hapo. Kwa hiyo njia pekee ambayo nikaona mimi nimsaidie ndio nikasema nimpigie Rick Media ambaye nimekuwa nikifanya naye kazi kwa muda mrefu na nimekuwa nikiona kazi zake zikienda vizuri kwa ajili ya jamii, basi ndio nikampigia, ndo nilipofikia mimi.
Kwa mtu anayetaka kumpa msaada sasa, labda kwa mtu anataka kuja kufika hapa na nini location, kwa sababu najua mtu akileta msaada hapa umemfikia kaka yetu moja kwa moja. Location waelekeze watu ili waweze kufika hapa kama watashindwa kumpata kwenye simu.
Sawa. Hapa atakuwepo kuanzia leo mpaka Ijumaa. Tulimwambia mpaka Ijumaa atatakiwa awepo hapa. Kwa hiyo mtu anayetaka kutufikia hapa sisi tuko Ubungo Maziwa ndani ya shule ya Ubungo Modern. Kwa hiyo mtu anayetokea Mbezi anaweza kashuka Riverside akatupigia simu. Ambaye anatokea nani tuseme labda anatokea Posta, anatokea Kariakoo, anashukia hapa stendi ya mkoa ya zamani, anatupigia simu. Na ni vizuri ikapigwa simu yangu mimi ambaye ndio mwalimu hapa.
Itaje namba.
0713 980 758. Sisi tutaendelea 0713 980 758.
Taja namba moja moja. Okay. Mwalimu, mimi nakushukuru sana, lakini pia ni washukuru wa Tanzania ambao siku zote wamekuwa wasikivu sana. Siku zote tumekuwa tukiwaleta watu kupitia Street Corner na mwamko unakuwa ni mkubwa, msaada wanapokea. Kwa hivyo tunaamini kaka yetu pia ndugu yetu atapata msaada kutoka kwenu wa Tanzania, kwa sababu hilo ndo jambo la muhimu sana. Binadamu tumeumbiwa Furaha, hatujaumbiwa huzuni hata siku moja. Kwa hivyo wewe ni baraka kwa wengine. Ili uwe baraka kwa wengine lazima uwasaidie na wao waweze kufurahi. Hivyo ndivyo mimi nakwambia. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Siku zote napenda kuona watu wakifurahi. Kwa hivyo ninaamini Watanzania mtarudisha tabasamu kwenye sura ya kaka yetu. Hii ni Rick Media, na kama ulivyosikia, ukitaka kutoa msaada utafuata maelekezo au hata ukicomment hapo sisi tutawasiliana na wewe.